Jina langu ni Consolata Mushi, Katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa, BAKITA. Kama ambavyo mnafahamu, Baraza la Kiswahili la Taifa lilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 27 ya mwaka 1967, sheria ambayo imefanyiwa marekebisho mara mbili mwaka wa 83 na mwaka wa 2016. Na jukumu la msingi la baraza ni kusimamia maendeleo na matumizi ya lugha ya Kiswahili katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nje ya mipaka hiyo. Na baraza limekuwa likitekeleza majukumu hayo kwa kutoa huduma mbalimbali kwa jamii katika kuhakikisha kwamba matumizi ya Kiswahili yanasonga mbele. Kwa sasa niko mbele yenu kualika rasmi katika mafunzo yanayoendelea sasa hivi jijini Dodoma na baadaye Morogoro na Arusha. Na mafunzo haya ni mafunzo ya kada mbalimbali ya watumishi wa serikali. Baraza lilibaini matumizi potofu, matumizi ambayo si sahihi ya lugha ya Kiswahili katika shughuli za serikali. Na tulibaini upungufu huo kupitia barua zinazotoka ofisi moja kwenda ofisi nyingine, taarifa zinazotolewa kutoka ofisi mbalimbali na kadhalika. Na tukaona kwamba tunasisitiza jamii kutumia Kiswahili fasaha na sanifu, lakini katika ofisi zetu za serikali bado matumizi ya Kiswahili si fasaha na sanifu. Na baada ya kubaini hilo, tulianza mafunzo kutoka mwaka wa 2024. Tulianza na kada ya waandishi waendesha ofisi kama kundi maalumu ambalo wakati mwingine linapitia barua za viongozi, lakini wakati mwingi pia ndio wao wanakuwa kiungo kati ya ofisi na ofisi, kwa maana ya kwamba barua nyingi zinapita kwenye mikono yao. Baada ya kutoa mafunzo hayo, tulitoa mafunzo ya moduli ya kwanza na tumeona kuna mabadiliko na kuna ofisi ambazo zimetufuata rasmi kuonyesha kwamba wameona mabadiliko kupitia waandishi waendesha ofisi. Na baada ya kupata majibu hayo au mrejesho huo kutoka kwenye ofisi kadhaa, tukaona tuendelee na mafunzo hayo. Mtu anazidi kukumbushwa, lakini mtu anaelimishwa ili aweze kutumia vizuri lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mwaka huu tumeanza tena mafunzo hayo ya waandishi waendesha ofisi kuwapitisha kwenye moduli ya pili. Na mafunzo haya kimsingi tunalenga kuambia nini? Watu wengi wanaweza wakajiuliza, mimi nimejifunza Kiswahili, mimi ninaongea Kiswahili, mimi ni mzao wa Kiswahili, sasa naenda kufundishwa nini kuhusiana na matumizi ya lugha ya Kiswahili? Kujua Kiswahili cha mawasiliano ni jambo moja, lakini kujua Kiswahili cha kuwasiliana kwa ufasaha na ufasanifu ni jambo lingine. Na tunafahamu kwamba nyaraka rasmi zinapaswa kuwa na Kiswahili fasaha na sanifu. Tunasema Tanzania ni nyumbani mwa Kiswahili, lakini Tanzania ndiye kinara wa Kiswahili, na lazima watu wake waonyeshe kwamba wanaweza kumudu kutumia vizuri Kiswahili, ikiwa ni pamoja na nyaraka mbalimbali za serikali zinazotoka kati ya ofisi moja kwenda ofisi nyingine na kutoka nchini kwenda nchi nyingine ambazo zinatumia Kiswahili, basi zitoke zikiwa na Kiswahili fasaha na sanifu. Na kimsingi ni kwamba kinachofundishwa katika mafunzo haya kwanza ni matumizi sahihi, ni wapi wanakosea. Ukitaka kusahihisha lugha yako unayoitumia kila wakati, unasahihisha vipi? Lakini tunawafundisha vile vile uandishi wa nyaraka. Uandishi wa nyaraka unazingatia nini? Na nyaraka za serikali zinatakiwa ziwe na muonekano upi? Lakini vile vile tunawafundisha kufanya uhariri. Umeandika barua lakini unaipitia. Uhariri unaofanya unatakiwa ulenge nini na ni vitu gani ambavyo unapaswa kuvisahisha katika waraka wowote utakaokabidhiwa. Lakini vile vile tunafahamu lugha ni utamaduni. Kwa hiyo tunawafundisha masuala vile vile ya utamaduni unaoendana na lugha ili waweze kumudu kuzungumza vizuri, lakini vile vile kuandika vizuri. Tukumbuke pia kwamba waandishi waendesha ofisi ni jicho la ofisi, kwa maana ya kwamba wageni wote wanafikia kwanza kwa waandishi waendesha ofisi. Lakini je, anampokeaje mgeni? Anamhudumiaje? Lugha anayoitumia na utamaduni inakubaliana na mtu anayehudumiwa anaweza akaridhika kwamba amehudumiwa vizuri? Kwa hiyo tunamfundisha pia masuala ya utamaduni na lugha. Lakini tukaona teknolojia inakwenda kasi. Na kama teknolojia inakwenda kasi, ofisi za serikali kwenye Kiswahili haziwezi kubaki nyuma. Kwa hiyo tunawafundisha pia kutumia teknolojia katika masuala ya nyaraka mbalimbali au uandishi wa nyaraka mbalimbali kwenye ofisi wanazozihudumu.
Lakini tukabaini kwamba katika ofisi zao watu wanaokuja kuhudumiwa kuna watu wa makundi mengine, hasa wale wenye mahitaji maalum kama wale wenzetu viziwi ambao wanahitaji kuhudumiwa kwa lugha ya alama. Lakini je, mwandishi mwendesha ofisi hana hata msingi kidogo tu wa kumpokea mgeni, kumwambia kiongozi hayupo au subiri muda fulani au tutakuhudumia hivi? Wanafahamu? Kwa hiyo tukaona pia tuwape maneno ya msingi ya lugha ya alama ili walau waweze kuanza mawasiliano ya mwanzoni kabisa na mtu mwenye mahitaji ya namna hiyo. Kwa hiyo tunaona kwamba waliopata mafunzo wamekuwa mashahidi wetu, wanasema mafunzo yanakwenda vizuri na ofisi zao zimetupa mrejesho chanya, kwa maana kwamba mafunzo yamekuwa na tija. Nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wenzangu kutoka ofisi mbalimbali za serikali kuwaruhusu makundi haya wakiwemo waandishi waendesha ofisi kuja kupata mafunzo haya, na hakika watarahisisha sana utendaji wa kazi katika ofisi ambazo tunazisimamia. Ninawaomba sana na ninawasihi sana kwamba mtoe ruhusa na kuwagharimia ili waweze kupata mafunzo hayo. Na kwa kuwa sisi ni taasisi ya serikali na kwa kuwa lengo letu zaidi ni kuhakikisha kwamba Kiswahili kinatumika vizuri, hata gharama zetu si kubwa, ni gharama ndogo sana, ili tuweze kujitahidi kuhakikisha kwamba Kiswahili kinatumika vizuri. Lakini pia tutakwenda kwenye kada nyingine ambao tunaona wanahusika na watu moja kwa moja. Kwa mfano, maofisa rasilimali watu ambao wanashughulika na watu wakati wote, tutawafikia vile vile. Kuna watu wa TEHAMA ambao mara nyingi wanapakia nyaraka mbalimbali, wanapakia taarifa mbalimbali kwenye mifumo. Je, Kiswahili kinachopakiwa kwenye mifumo ni sahihi? Je, nyaraka zinazowekwa kule zina Kiswahili fasaha na sanifu? Hao pia tutashughulika nao ili kuhakikisha wanatumia Kiswahili fasaha na sanifu. Lakini kuna maafisa uhusiano ambao wako katika sehemu mbalimbali, wako katika ofisi mbalimbali za serikali. Kiswahili kinachotumika katika kukusanya taarifa, kuziwasilisha kwa umma ni taarifa za namna gani? Kwa hiyo Kiswahili kinachotumika kwenye taarifa hizo ni Kiswahili ambacho ni fasaha na sanifu. Kwa hiyo makundi hayo hali kadhalika tutawafikia, na makundi mengineyo, hata waandishi wa kumbukumbu na kadhalika. Ni makundi ambayo tumeyapanga, tumekusudia na tayari tumesambaza ratiba, lakini lengo letu pamoja na kutekeleza maagizo ya viongozi kwamba tuhakikishe Kiswahili kinatumika vizuri, lakini pia kuhakikisha kwamba Kiswahili kinatumika vizuri kama jukumu la msingi la Baraza la Kiswahili la Taifa. Na niwakaribishe pia kwenye huduma nyingine tunazotoa. Baraza linatoa huduma ya tafsiri kutoka Kiswahili kwenda lugha nyingine na kutoka lugha hizo kuja Kiswahili. Na kama ambavyo tumesema, sisi ni taasisi ya serikali, gharama zetu ni chini. Tunatoa tafsiri kwa ukurasa mmoja kwa shilingi 30,000, ukurasa wenye maneno 200. Na hizi ni huduma ambazo ziko chini. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba Kiswahili kinasonga zaidi. Kwa hiyo nawakaribisha taasisi za serikali, wizara, kampuni, watu binafsi, asasi zisizo za kiraia ambao wana nyaraka zao, benki, kampuni mbalimbali. Karibuni sana kupata huduma ya tafsiri kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa, na utapata huduma bora zilizotukuka kabisa ambazo hutakuwa na wasiwasi nazo kwa sababu zina ithibati ya serikali. Pia niwaalike wale wenzangu wanaohitaji huduma ya ukalimani. Tunafahamu kwamba Kiswahili kimepata fursa katika majukwaa mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, ya kitaifa, kikanda na kimataifa, na kwa sababu ya fursa hizo tayari tunahitajika kutoa huduma za ukalimani. Sasa wakalimani hatuna wengi, tunao wachache ambao wanafaidi fursa hizo. Niwaalike pia wakalimani wengine ambao pengine anafahamu lugha lakini hajiamini au hajui nikiingia kwenye kizimba nitafanyaje ukalimani. Karibu baraza tuweze kukupa msasa na uweze kuhudumu kwenye shughuli zote za ukalimani. Na kama ambavyo mnajua, ukalimani ni tasnia inayolipa vizuri sana. Kwa hiyo kama una uzoefu wa lugha zaidi ya mbili na unazijua vizuri na unajiamini kwamba lugha hizo unazifahamu vikinagaubaga, basi karibu tukusaidie kujua ukitaka kufanya ukalimani unatakiwa uwe na sifa zipi na ufanyeje ukalimani. Mafunzo hayo hali kadhalika tunayatoa hapa baraza, mafunzo ya msasa kwa wakalimani, hata wale wanaotaka kufanya tafsiri, wanaojua lugha mbili zaidi ya mbili, Wanakaribishwa kupata mafunzo hayo ya kujua namna ya kutafsiri na namna ya kufanya ukalimani. Niwaalike pia wenzangu, Watanzania wenzangu, wale ambao ni waandishi wa vitabu, wanaandika vitabu mbalimbali vya kiada na ziada. Wengine wanaandika hadithi tu za kufurahisha jamii ambazo zinasomwa popote, wanazichapisha kwenye magazeti na kadhalika. Karibuni sana kupata ithibati ya lugha ya Kiswahili katika kazi zenu za uandishi. Kazi yoyote ya uandishi umeandika ni sawa, umeisoma ni sawa, lakini inahitaji kupata jicho lingine litakalo hakiki usahihi wa lugha iliyotumika katika kitabu chako. Kwa hiyo baraza jukumu lake vile vile ni kutoa ithibati katika maandiko mbalimbali ya Kiswahili na kuthibitisha kwamba lugha iliyotumika katika maandiko hayo ni lugha fasaha na sanifu ya Kiswahili ambayo haina utusi wala haikengeuki utamaduni wa Mtanzania. Na huduma nyinginezo nyingi tunazitoa. Wanafunzi ambao wanahitaji kushauriwa wanakaribishwa, hasa wale wanaofanya kazi mradi ambao wamekuwa wakija BAKITA, nao vile vile tunawahudumia. Pia tunatoa mafunzo ya kuimarisha stadi za kufundisha Kiswahili kwa wageni hapa BAKITA. Karibuni upate mafunzo ya kufundisha Kiswahili kwa watu ambao Kiswahili si lugha yao ya asili au Kiswahili ni lugha yake ya pili. Njoo tukupe mbinu za kuwafundisha. Na Kiswahili sasa hivi unaweza ukafanya ujasiriamali wa lugha ya Kiswahili hata ukiwa chumbani kwako, ukamfundisha mtu ambaye yuko taifa lingine na akakulipa fedha. Lakini unamfundishaje? Unafahamu Kiswahili sawa, lakini je, unajua mbinu za kufundisha Kiswahili kama lugha ya pili? Nikukaribishe sana baraza kupata huduma hiyo, na baada ya hapo utaweza kutengeneza fedha ukiwa mahali popote Tanzania, ukiwa ndani ya nyumba yako, ukiwa nje ya nyumba yako, unafanya ujasiriamali kupitia lugha ya Kiswahili. Kiswahili kinalipa. Kiswahili kinatupeleka popote tunapotaka. Kiswahili ni zaidi ya mawasiliano. Tukitumie kuongeza pato la taifa, tukitumie kunufaisha watumiaji, wataalamu na wazawa wote wa lugha ya Kiswahili. Karibu sana Baraza la Kiswahili la Taifa, BAKITA, tukuhudumie kwa ubora wa hali ya juu. Karibuni.